Baraza la mawaziri limo kwenye njia panda, haswa mawaziri walio na azma za kisiasa baada ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta hapo jana kuwa wajitenge kabisa na siasa, la sivyo awatimue. Tofauti na baraza lake la mawaziri hapo awali lililosheheni wanataaluma, Rais Kenyatta katika muhula wake wa pili aliwapokeza bendera wanasiasa 9. Iweje sasa anawataka waepuke siasa? Francis Gachuri analitathmini suala hili.
Saa chache baada ya kuongoza kikao cha kwanza cha baraza la mawaziri mwaka huu katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta aliyaweka kwenye kadamnasi yaliyojiri faragani alipowahutubia wenyeji wa Kitengela na Athi River jana jioni.
Na nimewaambia, wewe kama huko tayari kufanyia wananchi kazi na jukumu lako ni siasa, piga about turn. Vijana niko nao wengi ambao wako tayari kufanya kazi.
Matamshi yaliyoibua msururu wa maswali, kuu likiwa kiini cha cheche za rais. Baraza lake linamjumuisha naibu wa rais William Ruto, mawaziri 21, mwanasheria mkuu na katibu katika baraza la mawaziri.
Iwapo aliona kwamba ni bora awaambie mawaziri alafu baadaye aje awaambie Wakenya kwamba amewaambia mawaziri, yeye pia kwa kiwango hicho amecheza siasa. Wakionekana wanaendelea kupiga siasa sana, basi itaonekana kwamba pia wamekiuka agizo hilo la Mheshimiwa Rais, na pia kwamba Wakenya waweze kuwaona na kuwapatia hiyo lawama kwamba badala ya kutenda kazi wameingilia katika siasa.
Kati ya watu 21 aliyowakabidhi bendera mwaka jana katika muhula wake wa pili uongozini, wamo wanasiasa 9. Mwangi Kiunjuri anayesimamia wizara ya kilimo yumo kwenye pilkapilka za kumrithi Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya, naye John Munyes hajayaondoa macho yake kutoka siasa za kaunti ya Turkana, haswa wadhifa wa ugavana aliyokosa mwezi Agosti mwaka 2017. Waziri Najib Balala anayesimamia wizara ya utalii hutajwa mara kwa mara kuhusiana na wadhifa wa ugavana kaunti ya Mombasa mwaka 2022. Ushawishi wa waziri Charles Keter katika siasa za kaunti ya Kericho na eneo la South Rift kwa jumla bado upo, huku mwenzake wa Leba Ukur Yatani akisalia kumezea mate ugavana kaunti ya Marsabit baada ya kubwagwa na Mohamed Ali katika kinyang'anyiro cha kukata na shoka mwezi Agosti mwaka 2017. Peter Munya hajalegeza kamba katika siasa za kaunti ya Meru licha ya kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri, huku Eugene Wamalwa wa ugatuzi mara kwa mara akipigia debe siasa za umoja wa jamii ya Mulembe na swala nzima la mikakati ya mwaka 2022. Mwenzake wa michezo Rashid Echesa bado anacheza siasa za kaunti ya Kakamega na eneo la magharibi kwa jumla na ni mwandani wa karibu wa Ruto.
Baadhi ya hawa mawaziri ambao wamekuwa katika ulingo wa kisiasa wana tamaa ya siasa, wana mate ya siasa, damu yao ni ya siasa, na kwa hivyo hawawezi achana na siasa kabisa.
Agizo la Kenyatta limeshabikiwa na baadhi ya wabunge.
Rais ametoa ishara, ametoa kadi ya manjano. Sasa kadi ile ingine itakuja ni kadi nyekundu.
Wewe kama umepewa bilioni 10 kwa wizara yako, utuonyeshe hizo pesa zinafanya nini kubadili maisha ya Wakenya.
Rais kongole, na tuendelee hivyo hivyo. Mwenye afanyi kazi mtie kalamu. Sisi mwenye afanyi kazi pia wananchi wako na kiboko cha wananchi kiko.
Swali kuu ni je, Kenyatta atalitekeleza agizo lake au ni vitisho tu? Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.